Za mazingira, washikadau pamoja na serikali wametakiwa kuzihusisha jamii zinazopakana na misitu ili kuepuka malumbano ya mara kwa mara. Aidha, wanamazingira wanatoa wito kwa vyombo vya habari kusaidia katika kuchapisha habari zinazosifia umuhimu wa utunzaji wa misitu na mazingira. Mwandishi wetu Andrew Juma anaarifu.
Msitu wa kiasili wa Loita almaarufu kama Loita Naimina Enkiyio, yaani mtoto aliyepotea na unaopatikana hapa katika kaunti ya Narok, ni mojawapo wa vivutio vya watalii na vyanzo vya maji kutokana na juhudi za jamii ya Maasai katika utunzaji wa mazingira kwa miaka na mikaka. Safari yetu ya zaidi ya kilomita 150 kutoka mji wa Narok inatufikisha hapa katika kijiji hiki cha Entesekera. Hapa tunatangamana na jamii ya Maasai ambao ni wafugaji walioapa kutunza msitu huu wa Loita kwa ajili ya maji na chakula cha mifugo wao.
We as a Loita community, we are attached to our land and to our resources very positively. In spiritual matters, we attach ourselves to the forest, the forest of the Loita child. We also attach ourselves to our land, to our cattle, and to all that matters in our land. Because without land, there will be no Maasai. And without cattle, there will be no Maasai. Because that's where the life begins of a Maasai. So we as a community, we have been preserving and protecting our forest since time in eternity. Through our forefathers, they have been we have been carrying the stick from them, and we are actually conserving the Loita forest using our indigenous knowledge.
Kina mama kwa upande wao wanaonekana kuwa mstari wa mbele katika kutunza msitu huu, ila juhudi za hivi karibuni za serikali kubadilisha umiliki wa msitu huu kutoka kwa jamii ya hapa na kumilikiwa na serikali zimeonekana kuwatamausha wenyeji, wakihofia kupoteza urithi na utamaduni wao unaomilikiwa na msitu huu. Kupitia mashirika ya kutetea haki za binadamu katika jamii kama vile shirika la Haki Jamii kwa ushirikiano na lile la WWF Kenya, shirika la uhifadhi. Kongamano baina ya wadau hawa lilifanyika mjini Narok katika kupata suluhu ya kunusuru misitu iliyo hatarini kama vile msitu huu wa Loita, ila walitumia jukwaa hilo kuvirai vyombo vya habari kuwa mstari wa mbele katika kuchapisha habari za kuhamasisha umma kuhusu utunzaji wa mazingira.
Our aim for this engagement is to we look at the principles of human rights, and our approach is human rights-based approaches. One, for the first principle is participation, and what we are doing is to ensure that the IPLCs are able to participate fully in governance of this biodiversity and also forests. The second principle is accountability. So what we are doing, that's why we are engaging the journalists so that they can be able to get these stories from the community level as they happen on time, so that we ensure that there's an accountability in terms of protection, promotion, and fulfillment of the ESRC right.
It's high time as journalists we amplify voices on conservation and biodiversity. I do lots on fact-checking, and I know there are a lot of misinformation that surround conservation, climate change, and it's good that as journalists we come together and learn to do research, thorough work on good reporting, especially on climate change and conservation, biodiversity for our communities and also for our country.
Andrew Juma, TV47 katika msitu wa Loita, kaunti ya Narok.